Hatimaye pacha wa Tanasha Donna amepatikana na amepatikana moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz. Kuna vitu mbalimbali ambavyo watu wengi wanasema Diamond Platnumz pengine anajutia sana kuachana na Tanasha Donna. Hilo ni jambo ambalo watu wengi sana wanajua, kwa sababu Tanasha alikuwa ni mtu ambaye alimpenda Diamond Platnumz, lakini pia kuna vitu mbalimbali ambavyo Tanasha alikuwa navyo. Kwanza kabisa, ile kopi ambayo Tanasha Donna alimtolea Diamond Platnumz ni wazi kabisa kwamba kipindi kile Tanasha Donna alikuwa hachepuki ukilinganisha na wanawake wengine ambao Diamond Platnumz amedate nao. Kwa mfano Zari, mwanzoni kabisa pale alipomzaa Nillan, kulikuwa kuna stories za hapa na pale kwamba yule Nillan si mtoto wa Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo viliongelewa kwamba pengine Diamond Platnumz aliamua kupima DNA kutambua kwamba Nillan ni mtoto wake au vipi. Lakini pia si kwa Zari peke yake, hata kwa Hamisa ipo hivyo hivyo, kuna issue ya DNA pia ilifanyika. Lakini kwa Tanasha utaona namna gani ambavyo Tanasha alikuwa mwaminifu na akamtolea Diamond Platnumz copy kabisa, na Diamond Platnumz alikuwa hana haja kabisa ya kupima DNA. Sasa pengine huenda anajutia sana kumpoteza Tanasha Donna, licha ya Tanasha Donna mwenyewe alishawahi kuongea kwamba Diamond Platnumz alikuwa hana makosa sana ambayo yalipelekea yeye pamoja na Diamond Platnumz kuachana, lakini kosa kubwa sana lilikuwa limetoka kutoka kwa Esma pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Hawa ndio chanzo kikubwa kabisa cha Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kuachana. Hivyo pengine wazazi wangekuwa ni watulivu, Diamond Platnumz na Tanasha wangekaa chini na kurudiana. Sasa leo hii pengine Diamond amemkumbuka Tanasha na anatamani kurudiana naye, lakini uzuri amepata pacha wa Tanasha Donna. Kuna huyu mwanamke ambaye Diamond Platnumz amempost kupitia akaunti yake ya Instagram, na watu wengi wanasema hapa Diamond Platnumz hajamwacha salama, kwa sababu Diamond tunamjua kabisa, hata kama ni shabiki pengine ameshaingia DM na vitu kama hivyo, kwa sababu Diamond Platnumz anajulikana ni mtu aina gani, na yeye mwenyewe wanajisifia kwamba ni sukari ya warembo. Kuna sometimes anasema kwamba yeye ni simba mla nyama, na huyu mwanamke ambaye amempost siku ya leo, watu wengi wanahisi labda pengine mwanamke huyu hajabaki salama baada tu ya kupostiwa na Diamond Platnumz. Huyu mwanamke anapatikana kupitia Instagram na ameonekana akicheza wimbo mpya wa Diamond Platnumz wa Shu, lakini watu wanasema mbona huyu dada anafanana sana na Tanasha Donna, na si kufanana tu na Tanasha Donna, inakuwaje Diamond Platnumz amposti na aweke emoji ya love kwamba amependa kile kitu ambacho huyu dada amekifanya. Watu wengi wanasema pengine huyu dada anamkumbusha Tanasha Donna pale ambapo Diamond Platnumz akimwangalia huyu dada anamkumbuka Tanasha Donna. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema mbona hajafanana sana na Tanasha na vitu kama hivyo. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja na utaweza kuniambia unahisi kweli huyu dada amefanana na Tanasha au ni macho tu ya watu wameona vibaya na kuanza kumfananisha na Tanasha Donna. Tukutane hapo chini na uweze kuniambia comment yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea story pamoja na habari mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.